Hapa sasa tunabishana.
Leo tarehe ngapi?
Hapa sasa.
Leo tarehe ngapi leo?
Yaani ndege kwa nini?
Leo mpaka mtuambie tatizo ni Yanga, tatizo ni
Ndege si ndege hamna. Mara si ndege.
Ngoja, mtatuambia tu leo. Tarehe 17 mna ndege? Ngoja.
Swala ninachozungumza usafiri wa ndege sio usafiri wa basi.
Yaani kuna wiki tatu Kisugu, kuna wiki tatu.
Natoa elimu nyingine. Tarehe 17 unaweza kutaka kuondoka. Ndege ipo ya saa 6 imejaa.
Kuna wiki tatu.
Yaani Kisugu unatuongelea. Yaani kama gari, yaani unaona kama ile Abudi. Ngoja Kisugu
Mwandishi Maliki amepata.
Kisugu anaona kama ndege ya Abudi.
Leo isike, ngoja niwaambie basi. Leo Watanzania wanajifunza tuna waandishi wa namna gani basi yao. Tulia, tulia basi. Nimesema hivi, narudia tena. Booking unaweza kuifanya hata siku 10. Yawezekana siku 10 zile unazozitaka wewe, ndege ikawa imefanyaje?
Wewe unaongea sana uofu, hofu sana.
Uhalisia.
Haiko hivyo.
Uhalisia.
Haiko hivyo.
Nitakupa mfano mmoja mdogo.
Kisugu, Kisugu, mashirika ya ndege yapo mengi.
Nitakupa mfano mmoja mdogo.
Huyu anafanya kazi kwenye ndege. Huyu anafanya kazi kwenye mashirika ya ndege. Huyu kamera
Yapo mengi sana.
Ewa, sasa mimi nataka kuongea na wewe. Ndege zinajaa zijai?
Ndege zinajaa.
Ndege zinajaa aidha kwa siku, kwa mwezi au kwa mwaka.
Yaani inategemea na population ya watu.
Very nice. Nimemaliza hata swali lingine.
Kwamba
Maana yake anakubaliana. Yule sema kazi kwenye ndege, anasema inawezekana kumbe ndege hata mwaka mmoja ikawa imejaa. Ndege unayotaka mwakani ukaambiwa pia imejaa. Kweli sio kweli?
Kweli inawezekana.
Sasa kama unakataa tarehe 17
Imejaa swali.
Lakini mashirika yapo mengi Kisugu.
Kwa Simba asafiri kwa sababu ndege zimejaa. Tunakubaliana.
Swala liko hivi.
Simba acheze mechi Gaborone kwa sababu ndege zimejaa.
Nimemaliza. Nimemaliza.
Simba hawezi kusafiri.
Ninachosema hivi, jiografia ya usafiri wa ndege ni tofauti usafiri wa basi. Tulieni basi nitoe mimi elimu. Tulieni mimi nitoe elimu. Na nikasema jiografia ya usafiri, unapotaka kwenda Gaborone kwa maana ya Botswana, kuna system mbili, aidha kutumia Ethiopia au kutumia South Africa. Hizo sehemu zote ukitaka kusafiri lazima utumie, wataalamu wanasema kuna kitu kinaitwa transit. Ndio tunakubaliana hivyo. Kwa hiyo unapokwenda kwenye transit, unapokwenda kuweka oda ya ndege, nahitaji kusafiri tarehe 17 kwenye South Air, wanaweza kuambia tarehe 17 ndege haipo, imeshajaa. Ukaenda Ethiopia, Ethiopia kwambia tarehe 17 ndege haipo, tumebakia nafasi ngapi? Mbili. Tulia basi, tulieni nyinyi, nyinyi mtatulia kwa Kisugu hapa.
Kuna ndege za kuunga.
Sawa? Kashakuja na ndege za kukodi sasa.
Twende, twende.
Kwa hiyo mimi nachosema, nawapongeza sana management ya Simba. Simba tarehe 16 anahitajika acheze kwenye Ngao ya Jamii. Tarehe 20 Simba huyu anahitajika kwenda kucheza Champion League. Na nikasema kwa utafiti uliopo, Gaborone ya Botswana ile mechi wameihamisha kutoka Gaborone Botswana wamepeleka Francistown, ni mji wa pili kwa ukubwa pale Botswana. Kuna kilomita zaidi ya 800. Na nikasema kwamba unaposema tarehe 16 ile mechi inachezwa, maana yake saa 11 kitaalamu ile mechi unaipeleka tarehe 10 na ngapi? 17. Tarehe 17 mpaka Simba anasafiri, anakwenda Francis, anatumia siku ngapi kwenda kucheza mechi?
Hatumii siku. Anatumia ni masaa.
Mangapi?
Almost kama masaa kama matano.
Masaa 5. Hapa anaondoka na ndege saa ngapi?
Masaa nane anatokea wapi? Wakati kutoka Tanzania, ngoja. Ngoja. Mpaka mji wa kufika. Hapo mpaka mji wa mchezo sio nchi. Nchi ni masaa 5. Nchi ni masaa 5.
Na ndio maana nikasema ninaendelea tena kuwapongeza sana management ya Simba na watu makini.
Kwa hiyo maana Yanga
Na tulia basi kwanza, tulia basi. Wewe umeuliza swali la nani? Wewe umeuliza swali la nani?
Na Simba.
Sasa unajibia vipi Yanga?
Yanga na Simba wanacheza siku
Na hii watazamaji leo kuna kitu wanajifunza, waandishi wanabishana, waulizi. Tulia, tulia, ngoja, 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 tulieni basi. Tulieni basi. Tulieni. Ngoja, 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 ngoja basi. Ngoja basi.
Ngoja
Wewe ndege unapanda kwenda Ivory Coast Usitudanganye watu.
Ngoja, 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 Mechi tarehe 16 ni nani na nani?
16 na nani? Yanga na Simba.
Ngoja tujibu. Mechi tarehe 16 ni nani na nani?
Tarehe 16 Ngao ya Jamii kwa ratiba ya chama cha mpira wa miguu kupitia bodi ya ligi ni Simba na Yanga.
Ngao ya Jamii.
Mechi za kimataifa kwa maana ya Champions League wanacheza nani na nani kutoka Tanzania? Yani timu ambazo zinaenda kuwakilisha mataifa ni nani na nani?
Simba anakwenda kuwakilisha Botswana tarehe 20.
Young Africa Young Africa.
Yanga anakwenda Angola tarehe 21.
Maanake wote wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kwa nini Yanga yeye akubali kucheza mechi ikiwa Simba yeye hataki kucheza mechi.
Yo, swali zuri. Kila mmoja anauchukulia umuhimu mashindano aliyokuwa mbele yake. Sikilizeni majibu hayo sasa. Sikilizeni majibu hayo.
Wewe ongea na kusikiliza huko.
Sikilizeni majibu hayo. Kila mmoja inategemea namna gani anachukulia uzito wa mechi yake. Na ndio maana hata Yanga wenyewe wametamka mbele ya waandishi wa habari, wamesema target yao kuhakikisha mwaka huu wanafika wapi? Makundi. Simba amesema target yake mwaka huu kufanyaje? Kucheza fainali. Maana yake wote wanashiriki, lakini malengo yao tofauti. Kwa hiyo inawezekana Yanga yeye ana mipango yake na Simba Sports.
Kwa hiyo ina maana Yanga yeye kwa kuwa anataka makundi, yeye yuko tayari kucheza hata mechi ikiwa nasubiri.
Hilo sasa kawaulize wao. Kawaulize wao. Wana majibu. Nisikilize Shali, nisikilize Ali Mzuri. Wewe Ali Mzuri nisikilize.
Tumalize hili Mikoi.
Ali Mzuri nisikilize.
La mwisho naongeza. Simba mmekuwa mnaingia na kutoka inapofika swala la mechi ya dabi. Nyinyi ndio mmekuwa tatizo. Imedhihirika hilo. Tukiachia zoezi la Simba kuomba mechi ipelekwe mbele, pia Simba imeomba marekebisho ya kanuni ambayo wameomba itumike. Mchezaji akipewa kadi nyekundu kwenye mechi ya FA, ile kadi isije kutumika kwenye mchezo wa ngao ya jamii, itumike kwenye mchezo wa ligi kuu. Simba wamepeleka kipengele hiko kwenye maboresho ya kikanuni, kwa maana wanajua katika mchezo wa dabi ya Kariakoo wanamkosa Jonathan Sowah akiwa anaitumikia kadi nyekundu. Kwa nadharia wa hicho walichokipeleka. Lakini Simba jana usiku wamepeleka tena barua nyingine, wanaomba mchezo wa dabi usichezwe. Tunaanzaje ligi pasipo kuwa na ngao na mchezo wa ngao ya jamii? Yaani ligi duniani umeona wapi kwamba ligi inaanza bila kuwa na ngao ya jamii? Kwa maana Simba
Mimi nafikiri watazamaji wamesikiza vizuri swali lako na watakuelewa sana swali lako. Kwanza, mwenye kanuni, anayemiliki kanuni ni bodi ya ligi. Simba kwa maoni yao kupeleka, kwa maoni kupeleka kutoa sio dhambi.
Ndio
Na hii kanuni endapo mfano ikikubaliwa itahusiana na Simba, itahusiana na timu zote.
timu zote,
Wewe ubaya wako nini kuona namna ambavyo Simba wanapeleka kanuni ukaona hili ndio swali nilibebe kulipeleka kwa Kisugu, wao wameomba kanuni ibadilike?
kwa sababu wao wapo kwenye mtego, kwa sababu wapo kwenye adhabu.
Tulia basi kwanza, tulia basi kwanza. Tulia kwanza, tulia shehe. Mabadiliko ya kanuni hayakwendi kumuhusu mtu mmoja, inaenda kuhusu klabu zinazoshiriki zote ligi 16. Simba wameona kwa mitazamo yao kwamba kama mchezaji anapewa yellow card au red card kwenye mechi ya ngao ya jamii, awe anatumika kwenye ligi. Maoni. Swali la kuuliza wewe, maoni haya ya Simba akikubalika, faida anakwenda kwa nani? Kwa Simba, kwa timu zote?
Kwa timu zote.
Simba wamekosea, wamefanya vizuri?
Wamekosea kwa hapa.
Asante na kushukuru. Swali lingine.
Kwa nini?
Basi umemaliza, nakushukuru.
Ngoja nakuja basi.
Swali lingine.
Young Africans walipewa kadi nyekundu katika mchezo, ngoja basi.
Tulia basi kwanza.
Young Africans walipewa kadi nyekundu katika mchezo wa fainali dhidi ya Simba Kigoma, Tonombe Mukoko. Walipokuja kwenye ngao ya jamii, Yanga ililazimika kumkosa Tonombe Mukoko kwa sababu ya kuitumikia kadi nyekundu. Simba hawakutoka mbele kusema jamani, hii kanuni sio nzuri, tunaomba tuibadilishe. Lakini kwa sababu wana Jonathan Sowah ambaye anaenda kuikosa dabi, Simba wamepeleka kanuni kwamba hii kanuni itizamwe. Kwa maana Simba wameipeleka kanuni kwa sababu ni favorite kwao, kwa sababu wanaona imewabana, ndio maana wanahitaji kanuni ifanyiwe kazi.
Aliyekuwa na kipele ndio anajikuna, ndivyo sivyo? Asiyekuwa na kipele?
Kwa Simba mna kipele.
Kwa hiyo Simba mna kipele.
Nimesema hivi, aliyekuwa na kipele ndio anafanyaje?
Anajikuna.
Asiyekuwa na kipele kwa nini?
Anajikuna. Simba na kipele.
Nimesema hivi kwa nini?
Simba na kipele.
Nimesema kwa nini?
Simba na kipele.
Nimesema kwa nini?
Inawasha.
Nimesema kwa nini?
Inawasha.
Maana yangu nauliza, na hii ndio mjue waandishi wa habari tuliokuwa nao wa Tanzania.
Jibu swali.
Hii ndio tujue Watanzania namna ambavyo waandishi wa habari tulivyokuwa nao.
Yaani mbona time yenu mna nani?
Mtu yoyote anazungumza jambo ambalo linalomuhusu.
Anauliza lingine hapo na nini?
Mtu yoyote anafanya jambo ambalo anafanyaje linalomuhusu. Eti leo ananiuliza kweli mwandishi, mimi no comment.
Inaonekana kama mabishano ya kijiweni.
No comment.
Kwamba.